Mtazamaji, kwingineko ni kwamba mwanamume mmoja kaunti ya Turkana amefidiwa kima cha shilingi milioni 5,921,baada ya mahakama kubaini kwamba mkewe alitelekezwa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar.
Na mkewe mwanamume huyo alikuwa amefika hospitalini humo kujifungua ila akapoteza maisha yake pamoja na mwanawe.
Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, mahakama ilifahamishwa kuwa mke wa mwathiriwa aliyekuwa akiumwa alilazimika kukaa zaidi ya saa 5 bila kushughulikiwa.
Ni hospitali ya rufaa ya Lodwar, hospitali ya kipekee katika kaunti ya Turkana inayotegemewa na wagonjwa kutoka kila pande. Kwa Paul Nang'iro, mwanaume wa miaka 45, miaka 2 iliyopita itasalia kwenye kumbukumbu, kwani hakutarajia kuwa mgeni wa eneo hili kwa miaka 2 akitafuta haki, kwani alikuja hapa akijua atatoka na mkewe na mwanawe mchanga wakiwa salama salmini.
Wakati alipokelewa hospitalini hakuweza kuhudumiwa, alikaa hospitali kwa muda mrefu. So mwishowe mama alifariki saa 4 ya usiku. Yule daktari mkubwa akaitwa, akajaribu, akaenda kupasua mama. Wakati amepasua akapata pia mtoto amefariki kwa tumbo.
Matukio haya ya kuhuzunisha ilimpelekea Paul kulazimika kutupilia mbali mipango ya kukaribisha mwana na kuanza mipango ya mazishi.
She was 34 years na tuko na watoto watano, hao wote ni wavulana. Tulikuwa tuna expect mtoto wa sita ambaye kwa bahati mzuri tuliambiwa alikuwa msichana, but pia aliweza kufariki.
Na hapa mchakato wa kutafuta haki ukaanza, akiamini kwamba hakutendewa haki na kilichofanyika kingezuiliwa. Ikamlazimu Paul Nang'iro kupitia mawakili wake kushtaki hospitali hii ya rufaa kwa utepetevu wa wahudumu wake, na baada ya miaka 2 haki ikapatikana kupitia hakimu Destirio Arimba. Hospitali hii ikapatikana na hatia ya kuchangia kifo cha mama na mwanawe, hukumu uliowatia wengi matumaini.
Hiyo decision ya koti kulingana na sisi ni a big win for the mothers, a big win for the children, a big win for the residents of Turkana County.
Huku wengi wakisherehekea ushindi kwa Paul Nang'iro, kumbukumbu za uchungu inamzonga ya kupoteza wapendwa wake, picha hii na kaburi ikiwa faraja yake.
So ile jambo kama mwanamke ama mama Mkenya imetukera sana.
Kitendo kama hiyo ikifanyika inatutia sisi wanawake uoga, mpaka tunakuwa hata waoga kwenda kusalia mahospitalini. Afadhali tujifungulie kwa vijiji, kwa sababu kule kwa vijiji kuna wakunga wenye wanaweza wakatusaidia vizuri.
Hospitali hii ikipigiwa darubini mapema mwezi uliopita, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai aliyetembelea na kupata wagonjwa wengi wanahangaika, huku ambulensi za dharura zikiwa zimeharibika, swala ambalo anasema litashughulikiwa haraka iwezekanavyo. Ila kwa sasa wengi kama Paul wanaishi wakijilaumu.
Tulikuwa tumejitayarisha kupokea mtoto kwa njia mzuri, but sasa due to hiyo negligence ya madaktari, hiyo yote ilikuwa ni vanity, ilikaisha namna hiyo.
Mahakama ya Lodwar imeamrisha serikali ya kaunti ya Turkana imfidie Paul Nang'iro jumla ya shilingi milioni 5.9 elfu 21 na shilingi 90. Gharama ya shilingi milioni 1 igharamie mateso aliyopitia. Gharama ya shilingi 500,000 kama gharama ya uharibifu. Milioni 1.5 itagharamia uchungu wa kupoteza maisha ghafla bila kutarajia. Shilingi milioni 2.9 na shilingi 40 itakuwa pesa ya kugharamia kupoteza mtu aliyekuwa tegemeo kwa familia. Shilingi milioni 1.5 itagharamia uchungu wa kupoteza maisha ghafla bila kutarajia, na shilingi milioni 2.9 na shilingi 40 itakuwa pesa ya kugharamia kupoteza mtu aliyekuwa tegemeo kwa familia. Chambilecho wahenga, uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Kutokana na utepetevu wa wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Lodwar, familia Paul Nang'iro iliweza kupoteza mama na mwana. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen na Woitorong, Lodwar, kaunti ya Turkana.